Babu alinieleza, kima akicheka kaiona ngome karibu. Karibuni sana katika mafunzo yetu ya leo. Leo tutajifunza kuhusu vitawe. Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Mara kwa mara watu hujipata matatani kwa sababu ya kutumia maneno haya, maana mtu anaweza kuifasiri kwa njia yoyote ile. Leo tutaangazia neno kima. Kima ni aina ya mnyama wa kabila ya Cercopithecini ambaye yupo katika jenasi ya Chlorocebus. Kwa lugha ya kawaida huitwa tumbili au ngedere. Ukipenda pia waweza mwita nyani. Kima pia ni jina linaloashiria nyama iliyosagwa ambayo hutumika katika vitoweo mbalimbali kama vile kutengeneza samosa ipendwayo na watu wengi. Kwa kimombo huitwa minced meat. Kwa upande mwingine, kima pia ni aina ya lugha inayozungumzwa na baadhi ya wakaazi wa nchini Papua Guinea Mpya. Hii ni kabila ndogo katika nchi hiyo ambayo huzungumza lugha hii kama vile Kiswahili, Kiingereza, Kiluhya, Kimombo na kadhalika. Hiyo pia ni lugha. Kwa upande mwingine, tutasema pia kima ni kiwango cha kitu fulani. Pia waweza sema kipimo au kina chake. Mfano katika sentensi, kima cha chini cha mshahara wa mwalimu nchini Tanzania ni shilingi 70,000. Ninapomalizia nitawaacha na methali. Methali yetu ya leo ni kima akicheka kaiona ngome karibu. Furaha ya kima mbwa asiwepo. Methali hii ina maana kuwa mnyonge pia kuna wakati pia huwa yupo na yule anayemtetea, ndio maana utamuona anafurahia. Ni vyema tusiwe wale wa kuwatesa na kuwanyanyasa wanyonge. Kwa kimombo tutasema if the monkey laughs it knows that stronghold is nearby. Asanteni sana.